Uko wapi? Bakaitu ala shababi bukaa ainin fama nafaa albukau wala naibu ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Mzee alifiwa na mkewe, watoto wakakaa wakapanga, wanaondoka baada ya matanga, wanamwambia baba, basi pumzika, tunarudi kwenye shughuli zetu, lakini inshallah Mungu akijalia mzee tutakutafutia mke. Kacheka sana. Mwanawe wa mwisho akamwambia tena, baba, tunakutafutia dogodogo wa kienyeji hivi. Akageuka akamwangalia yule mwanawe mdogo, ulijuaje kwamba yeye ana hamu ya dogodogo? Kumbe anaenda kujifichua siri. Watoto wameenda zao, wamerudi, akamwambia mzee, tumekuja. Haya, mnasemaje? Ndio tumekuja kukutafutia kitu. Mzee wakamtafutia kitu. Basi usiku kucha kamaliza nyiradi, chumba kizima anatembea, kila akisogea nyiradi zinamtoka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu subhanallah bihamdihi subhanallah subhanallah walhamdulillah, akigusa vile vile kama ncha ya kanga. Kufika asubuhi wanamkuta mzee mapema barazani na tasbihi yake analia. Baba, nini bado namkumbuka mama, si tumekutafutia binti mzuri dogodogo. Mzee analia tu, ndio kwanza wanamchokora mzee, machozi yanatoka. Mzee, tuambie una nini? Ndio akatoka haya mimi mistari, bakaitu ala shababi bukaa aini, niliulilia jamani, mimi naulilia ujana wangu, tena kilio cha michozi sio kilio cha moyo, chozi hili naulilia ujana, lakini fama nafaa albukau wala